Bigi, kwanza pole, lakini nataka nifahamu kutoka kwako kwa tukio hili la washabiki wa Yanga Sports Club leo kuja kukuona wewe ikiwa ni shabiki wa timu ya mtani wao wa jadi Simba Sports Club, wewe umelipokeaje?
Mimi kiupande wangu kwamba kwanza nimeshukuru sana, tumeonyesha umoja wetu, umeona, tumeonyesha kwamba mpira sio uadui, umeona. Kwa hiyo yote kwa yote nashukuru sana, na mimi ninachokizungumza isije ikaishia kwangu tu, yani ile iwe endelevu, kwamba mwenzetu wote anapotokea tatizo, iwe ya Simba iwe ya Yanga, basi tuwe na tabia kama hizi ili kujenga umoja wetu.
Na umekufundisha nini labda?
Mimi hii ndo tamaduni yangu na ndio maana umeona wamevutiwa, wamekuja kwangu mimi. Na sio hawa tu, hata majirani zangu. Yaani mwenzangu anapata tatizo, mimi ndo mtu wa kuwa kipaumbele kwamba kuona kwamba anamaliza vipi tatizo, iwe msiba, iwe shughuli za kijadi, iwe nini, umeona. Kwa hiyo mara nyingi mimi siangaliagi, yani mwenzangu anapata tatizo naona kama tatizo langu, na ndio maana hawa wameguswa, wameamua kuja.
Madokta wanasemaje sasa hivi mkono wakiuangalia?
Madokta walichoniambia kwamba yani sasa hivi niko chini ya uangalizi. Kwa hiyo kila baada, mara kwanza ilikuwa kila baada kwa siku moja nabadilisha bandeji mpaka mbili, kwa sababu kuna mishipa imekatika, hiyo inamwaga sana damu. Ila sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu na maendeleo mazuri. Natoa na bandeji natoa na baada ya siku moja. Baada ya siku moja unakuta imeloa, unatoa, unaenda unasafisha, lakini maendeleo ya vidonda sio mabaya sana, naendelea vizuri.
Na madokta wanasema baada ya muda gani utakaa sawa?
Yaani hawa wameniambia kama baada ya miezi miwili au mitatu, ila wao watatoa jibu baada ya mwezi huu. Nikienda Muhimbili kunicheki pale ndo watatoa jibu.
Bigi, tulikuwa tumezoea tunakuona sana uwanjani kila chama lako linapokuwa linacheza, lakini sasa hivi huenda unakaa unaangalia kwenye TV. Kuangalia mpira kwenye TV na uwanjani, umeona kuna utofauti gani?
Mimi kiupande wangu mimi kama mimi, unajua kuna baadhi ya matukio kwenye TV huwezi kuyaona, lakini ukiwepo uwanjani, unajua kuna tabia fulani mimi naona labda tumejijengea, kwa sababu mimi kimfano kiupande wangu mimi kuangalia mpira kwenye TV mara nyingi siliziki, lakini kuna baadhi ya watu wengine mtu akiangalia mpira kwenye TV huwa mara nyingi analizika, lakini kuna baadhi ya matukio ukiwa uwanjani unakuwa unayaona, lakini unapoangalia kwenye TV kuna baadhi ya matukio mengine yanakupita. Kwa hiyo hiyo ndo sababu kubwa mimi napenda ni Simba anapocheza popote, iwe ndani iwe nje, na napenda mimi mwenyewe nione kwamba najiridhisha, naona kwamba hapa timu imecheza hivi, hapa imecheza hivi, kwa sababu kuna matukio mengi mengi tu yanatokea uwanjani, alafu uwanjani kama unavyojua, yani vile kama vile tuseme si vilevi si nini, na maana hivi kisha kuingia kwenye damu basi umekwama.
Jana Simba chama lako limecheza mchezo wa shirikisho Afrika na walikuwa nyumbani kwa Mkapa pale dhidi ya ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast, matokeo ikawa 3-1. Kwanza wewe kama shabiki, hile tu lilipokeaje?
Kwanza mimi kwa upande wangu nataka nitoe kwanza shukrani kwa benchi lote la ufundi, kwa wachezaji wote kiujumla, wamejitoa, wameona kwamba umuhimu wetu sisi washabiki, umeona, wametupa ambacho tulichokuwa tunakihitaji. Na kifupi mimi nataka niambie tu washabiki wenzangu, unajua mpira una mambo mengi sana ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kuna vitu fulani miemko, tupunguze miemko, kuongelea vibaya wachezaji. Unajua bahati mbaya bahati nzuri, unajua wachezaji hizi clip wanazipata au kwa sababu wana simu kubwa anazo, na kuna lazima watakuwa wanazipata kwa namna yote ile. Kwa hiyo yule na sisi tunaenda uwanjani, wale wale ndio wanatupa sisi furaha. Lakini kuna baadhi ya washabiki wengine si wanakuaga si washabiki wa Simba, si wanavaa tu jezi zetu kutuchafua si watu wa Simba ili kututoa kwenye mchezo. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie wachezaji, sisi tunawakubali na timu yetu iko vizuri, na tunakubali mziki wao na tunakubali wanavyojitoa. Sisi tuko nyuma yao kwa kupambana kwa kila idara. Kuna baadhi wengine sio washabiki wa Simba. Kuna baadhi wengine sio washabiki wa Simba, wanavaa tu jezi zetu ili mradi kutuharibia sisi washabiki wa Simba. Sisi tunawakubali na wapambane, sisi tuko nyuma yao.
Magoli yalikuwa matatu. Goli la kwanza Pape Ousmane Sakho, goli la pili Shomari Kapombe, lakini goli la tatu kutoka kwa Peter Banda. Goli lipi kwako lilikuwa ni goli bora sana?
Unajua mimi magoli yote naona bora, magoli yote naona bora, lakini yule mtoto wa Ousmane Sakho lile goli lililopiga, Yaani kwa Afrika hii unaweza ukatafuta mpaka labda si ile labda Ulaya kuna unachagua. Lakini ule mtoto, yani mimi nataka niwaambieni kitu kimoja, yani ndio maana nasema kila siku, yani sisi tuna bonge la timu, tuna wachezaji, lakini kule kimataifa kule hakuna nyemba kule. Maana nikiongea nyemba watu asili wanajua.
Nyemba manake nini?
Wenye kujua atajua, asiojua hawajui. Lakini ukweli nataka niwaambie kitu kimoja, sisi bado mabingwa, sisi bado mabingwa. Washabiki tupambane ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Na uzuri wake leo hapa nazungumza hivi, washabiki wenzangu wapo hapa wa Utopolo. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie kitu kimoja, sisi ndo mabingwa na tunachukua ndoo, yani ile nafasi wametushikia tu.
Umezungumzia mpambane ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Hiyo nje ya uwanja ndio ikoje?
Wewe nyumba unaye?
Nyumba ninayo. Kwanza Bigi, nyumba yako hii inaonekana ni ya njano kijani. Shida ni nini?
Mimi hilo nilijua utauliza tu. Au ingia ndani hapo utamuona mwenye nyumba yupo. Mimi hiyo nyumba ni ya mke wangu. Umeona? Nyumba hiyo nimemjengea mke wangu kama zawadi yake. Umeona? Na hizi tofauti unazoziona hizi, baada ya muda hapa, kama mkija baada ya muda miezi miwili, mtanikuta hapo chini, ndio utakuta mji wa Bigi ulipokuwepo.
Mke wako Bigi ni shabiki wa timu gani?
Mimi Utopolo. Mke wangu mimi Utopolo. Na ndio maana hapa hataki hata kutoka ndani hapa.
Naomba kwenda kumuona.
Kwani asitoke na kuja kuwaona ndugu zake hapa? Si wamekuja washabiki wenzake wa Yanga.
Sijui shida nini hapa, wewe ungeenda kumuona.
Naomba kwenda kumuona. Naomba kwenda kumuona mkeo.
Mchimba biti.
Unajua sisi hatuna uadui kwenye mpira, ndio maana nasema mpira sio uadui.
Naomba kwenda kumuona mkeo.
Unamsikia Frank?
Huyu sasa huyu atajua mwenyewe, akaonana na dada yake ukatawashimia yeye mwenyewe.
Frank alikuja kidogo kuweza kumtania hapa Bigi tukiwa tunaendelea naye kuhusiana na chama lake la Simba Sports Club. Umesema kwamba goli la Sakho lile lilikuwa la kibabe zaidi na watu wamelizungumzia sana Bigi lile.
Lile mimi Muislamu naweza nikatafuta mshabiki wa Simba wote nikaenda kutolea mahali goli lile tu. Nakwambia naweza nikatafuta mshabiki wa Simba, kuna nafasi ipo, naweza nikaoa na wake watatu. Umeona? Ila lile goli naweza nikalitoa tu mahali afu kila kitu kimemesi, kanyaga rubuga, si mtata Kiswahili, si nini, inamaliza kila kitu lile goli. Na wenyewe wanajua Utopolo anaibisha aje hapa aje kubisha.
Bigi, sasa mnajiona wapi kwenye kombe la shirikisho Afrika ikiwa mwanzo ulikuwa mzuri nyumbani kwa ushindi mnono wa goli 3-1?
Ndio maana anasema hivi, yani sisi ndo wa kimataifa. Alafu ukizungumzia Simba, yani ukizungumzia Tanzania bila kuikubali Simba, wewe utakuwa mchawi. Lakini ukweli kwamba sisi yani tumejizatiti na sisi tukiamua jambo letu linawezekana.
Bigi, leo ni tarehe 14 mwezi wa pili. Kama tunavyofahamu duniani kila inapofika tarehe 14 mwezi wa pili ni siku ya maadhimisho ya wapendanao duniani. Nataka nifahamu kwako wewe, siku hii ya leo una dedicate kwa nani?
Hilo swali mimi nalitoa, hilo jibu naweza nikalitoa kwa naitoa kwa mke wangu. Lakini sasa mke wangu Utopolo, umeona? Mke wangu Utopolo, mimi hapa nilivyotoka hapa, mimi hapa ndio nishajipenda na mke wangu nishampenda, japo hataki kuvaa atajua mwenyewe humo ndani.
Kwa hiyo unawaambiaje?
Mimi nataka niwaambie tu washabiki wa Simba tuwe na uvumilivu, tupunguze miemko, sisi bado mabingwa na tuna nafasi ya kutetea ubingwa.
Kama jana ingekuwa tunatoa nyota wa mchezo, wewe ungempa nani? Maana naona kwenye mitandao huko ushindani ni mkubwa sana. Kila mmoja anataja mchezaji wake. Bigi, wewe unampa nani nyota wa mchezo wa jana?
Mimi nyota mchezo jana ningempa Boko.
Kwa nini Boko?
Boko alivyoingia pale, Boko ambaye tunamjua sisi, Boko ambaye asiologwa. Boko ambaye asiologwa.
Kwa maana hivi anarogwa sana.
Boko ambaye asiologwa.
Kumbe Boko analogwa.
Boko ambaye asiologwa. Ndio yule wa jana unamjua yule, na ndio maana sisi tunajua tunamfahamu Boko, na ndio maana tunamvumilia leo na kesho, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunajua tu nini wanachokifanya ndugu zetu kwa upande wa pili, tunasema kwamba Boko jana ndo karudi kwenye fomu. Sasa wakae wasubiri maumivu,
Kwa muda wote anarudi.
sio muda wote ndo kasharudi. Yaani Boko ndo kasharudi, umeona? Yaani ule moto ndo umewaka. Yaani Boko kazaliwa tena jana. Wewe umeona Boko jinsi alichokuwa anakifanya jana, yaani ile vunja vunja, kaingia, mimi sifungi, watoto wanamaliza. Kwa hiyo yani safari lazima iwe na mtu mzima.
Bigi anamaliza kwa kusema kwamba safari lazima iwe na mtu mzima, na sisi Mpenja TV tunamaliza hapo, na tunakushukuru kwa wewe mtazamaji wetu Kuwa nasi siku zote. Ikiwa leo ni tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 2022, tunakwambia Mpenja TV tunakupenda sana. Pokea makopakopa yenye soka ndani yake kutoka kwa Mpenja TV. Naitwa Jenny Kishaya, mwenzangu ni Asha Kabuga. Mpenja TV tumedhaminiwa na K4 Security. Hawa ni mabingwa wa ulinzi bora, lakini pia wa uhakika zaidi.
Umekabidhi begi alafu sasa umekabidhi milioni 10.
Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo kwa bei ya jumla na rejareja, anapatikana Kariakoo Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL.
Sasa umekabidhi milioni.
Jeff Trucks and Equipment Limited, hawa ni wauzaji na wasambazaji wa malori na vifaa, lakini pia mashine aina XCMG Fabulous Perfume, wauzaji wa perfume original na za kisasa.
Tangazeni mihela mikubwa hapa, mtu avamiwe usiku. Shauri zenu, hela zitangazwe bwana.
Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania na Tanzania Prisons, bila kuwasahau Robi Sportswear, hawa ni wauzaji wa viatu original na vya kisasa, wanapatikana Kariakoo karibu na Shell Big Bone. Endelea kutufuatilia Mpenja TV. Happy Valentine kwa wote ambao mnafuatilia Mpenja TV.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Kili Hao ni kamnyosho huyu.
Kili kili. Panda juu. Wewe, wewe.
Goal! Wow!